Maendeleo hayaji bila uhuru. Uhuru umehusiana sana na maendeleo. Yaani kuna wakati namsikiliza Lissu inabidi nicheke tu, kwa sababu unakuta kwanza ukiona ameshajeruhiwa, lakini pamoja na kujeruhiwa bado anasimamia ukweli, na tena akafanywa na mahujumu mengine. Ataambiwa hivi, umefanya hivi, lakini akitoka hapo anasema ukweli. Mambo, habari za siku nyingi. Kama kawaida, mimi ni Neema Loy, ninazungumza kutoka Marekani. Leo nitapenda kuzungumza kidogo kuhusu uchaguzi. Na kama Mtanzania ninaguswa na uchaguzi, si ndio? Watu wengi wanaguswa na chaguzi katika nchi zao, na mimi ni mmoja wapo ninayeguswa na uchaguzi nchini Tanzania. Hapa Marekani pia kuna uchaguzi mwaka huu, lakini huwa haunihusu kama huu wa Tanzania. Kitu ambacho ningependa kusema kuhusiana na huu uchaguzi ni uchaguzi wa tofauti sana, na kwa kweli ninafurahishwa na kuona utofauti na mwamko ambao unazidi kuonekana katika kila mwaka wa uchaguzi au miaka inavyozidi kuendelea. Kitu ambacho ningependa kusema kuhusiana na uchaguzi huu ni kwamba kwa kweli ni wa muhimu, na ni wa muhimu kwa sababu ya hali ya nchi yetu, kwa sababu ya maendeleo ambayo tunayataka, kwa sababu ya maisha ambayo tunayataka. Unajua kuna watu ambao mpaka sasa wanaamini kwamba mpaka mtu uteseke ndio unaishi. Yaani hawajui kwamba maisha ni burudani. Unaona? Maisha ni kufurahi. Watu yani wamekaa kigumugumu tu, yani wanataka kukaa kama mawe ndio waone kwamba hayo ndio maisha sasa. Si kweli. Maisha ni furaha. Na ndio maana kuna familia zingine hata kama hawana pesa, hawana mali, wanapokuwa na furaha, unaona kabisa jinsi gani amani imetawala, au yani unaona jinsi gani wanafaidika na ile raha. Unaona? Kwa hiyo hata kama sisi wananchi wa Tanzania tuna shida, tunapenda amani, tunapenda furaha. Sasa hivi watu wanaishi kwa hofu, kwa mashaka, hatujui cha kusema, hatujui wapi tutakosea, haujui wapi utakamatwa. Si unaona? Kwa watu wengi wameamua hata kunyamaza. Hawasemi chochote kuhusiana na masuala ya nchi yao. Ni haki yetu sisi kama raia kutoa michango na maoni kuhusiana na uongozi wa nchi yetu. Kitu ambacho nimejifunza ni kwamba bado nchini kwetu tunahitaji elimu inayotuonyesha kwamba sisi raia ndio viongozi wa kwanza. Tunapompa mtu dhamana ya uongozi, sio kwa sababu ati sisi tumeshindwa kujiongoza, ila tunakaa tunasema jamani, ebu tumchague mtu ili akipiga mbiu watu wote tuje pamoja. Lakini watu wengi wanaelewa uongozi tofauti. Wanaelewa uongozi ni kwamba ni huyu mtu mwenye mamlaka anakaa pale kwenye kiti alafu anatuambia tufanye nini. Si kweli. Mtu mwenye anayepewa mamlaka anapewa jukumu kwamba tukiwa na shida hii tusaidie kupiga kelele ili sauti yako isikike. Yaani mtu akisikia hiyo sauti yako ijulikane kwamba ni wakati wa kukusanyika pamoja, ni wakati wa kufanya kitu fulani. Na ndio maana hata uongozi wa kidikteta haufai kwenye nchi, kwa sababu udikteta unampa mtu mmoja kufanya kila kitu au maamuzi ya kila kitu. Na hata siku moja mtu mmoja hawezi kufanya kila kitu. Hiyo ni haipo. Unaona? Ila kwenye demokrasia ndio unaweza kuona mtu ana maoni haya, maoni yale, hivyo hivyo. Maoni yanapokuwa mengi ndio utajiri. Unaona? Na watu wengine wanapendelea udikteta kwa sababu eti wanahisi kwamba demokrasia itawafanya watu waongee sana. Chukulia demokrasia kama chimbo. Chimbo ambalo unachimba unapata labda dhahabu au madini mengine. Ili upate chimbo, upate madini, unatakiwa kuchimba, utapata mawe, utapata sijui hiki, utapata uchafu na nini. Unaona, hauchimbi tu hivi pap ukapata hayo madini unaotafuta. Unachimba sana na utakutana na mengi kabla ya kukutana na hilo jiwe. Lakini siku ya siku, je, utasema sichimbi kwa sababu nitakutana na mawe kwanza au na vitu vingine kwanza kabla ya kupata madini. Unaweza kusema hivyo. Sasa demokrasia ni kama chimbo ambalo Linaruhusu watu kusema mengi ili yapatikana yale machache ambayo yanahitajika kwa ajili ya kuboresha mifumo, kuendeleza nchi, kufanya maisha yawe bora. Na haijalishi tuko katika karne ipi, tunahitaji kuishi. Unaona? Tunahitaji kufanya nini? Kuishi tena kwa furaha, na tuna haki hiyo kama Watanzania. Sasa kuna watu ambao wanafikiri hiyo haki hatuna, na kuna watu ambao wanafikiri hiyo haki hatupaswi kuwa nayo, na hapo ni kwa viongozi na hata raia. Kuna raia ambao wameshazoea kuishi kwa shida kweli kweli yani. Yaani wamezoea kwamba maisha mpaka yawapige au waone yani ule msukumano na zile kero, basi ndo wanaona haya basi ndo maisha. Si kweli. Si kweli kabisa. Si kweli. Na wanaofahamu maisha ya raha au ambao wanajua raha ikoje, amani ikoje na vitu kama hivyo, wanaweza kuniambia ni namna gani ambavyo ukiwa na amani unaweza kufanya vitu vingi, unaweza kuwa mbunifu, unaweza kujieleza. Hayo ni maisha mazuri ambayo ndo kila mtu anataka, si ndio? Sasa mimi namshukuru Mungu kwamba tuna wagombea wazuri. Na mgombea wangu wa kwanza ni yule ambaye anatangaza amani, haki, uhuru, unaona, na maendeleo. Maendeleo hayaji bila uhuru. Uhuru umehusiana sana na maendeleo kwa sababu ni chimbo, unatoa chimbo la watu kusema ili yale machache ambayo ni mazuri yaweze kupatikana. Unaona? Kwa hiyo mimi ni shabiki wa kiongozi mpenda haki. Na ndo maana pamoja na kuwa sina chama, yani cha kusema oh, hichi ndo chama changu nitakufa nacho, sina hivyo. Ila nina viongozi wangu wachache ambao nikiwaangalia hata waende chama gani nasema kiongozi anafaa. Kwa kusikiliza sera unaona kabisa anafaa. Mheshimiwa Tundu Lissu, nikupongeze sana. Kazi yako ni nzuri. Ni nzuri sana na inatuwakilisha vijana wengi ndani na nje ya nchi. Kabisa. Umetusemea mengi na umekuwa jasiri kama Martin Luther King wa Marekani. Umekuwa jasiri, hauogopi. Yaani kuna wakati namsikiliza Lissu inabidi nicheke tu. Kwa sababu unakuta kwanza ukiona ameshajeruhiwa. Ameshajeruhiwa, lakini pamoja na kujeruhiwa bado anasimamia ukweli. Na tena akafanywa na mahujumu mengine. Ataambiwa hivi, umefanya hivi. Lakini akitoka hapo anasema ukweli. Sasa video yangu imezimika, lakini naweza kuendelea kutoa komenti yangu. Ni kwamba kitu cha kwanza, Tundu Lissu ana ujasiri wa ajabu. Na hebu tufikirie, viongozi majasiri ndio viongozi wanaohitajika. Unafikiri kipindi cha Nyerere kabla ya kupata uhuru, unafikiri watu walimpongeza? Unafikiri walimwambia ni wazo zuri kutafuta uhuru? Watu walimkatisha tamaa kwa kitu ambacho alikuwa anakifanya. Na Tundu Lissu sasa hivi kuna watu ambao wanamkatisha tamaa kwa anachokifanya. Lakini atakuja kuwa, yani atakuwa ukombozi na ataandikwa katika vitabu vyote kwa sababu ya ujasiri wake. Na watu wanaweza wakafikiri tunaongea kishabiki. Yoyote ambaye anafikiria hivyo anauelewa duni. Na nasikitika kusema hivyo. Unajua si vyema sana kumwambia mtu unauelewa duni, lakini kama hauoni manyanyaso, kama huoni kutokuwa na haki, kama huoni matumizi mabaya ya madaraka na matumizi mabaya ya vitu kama polisi na kadhalika, kama hauoni kwa kweli, una tatizo, una tatizo. Na vitu vingine tu watu wanafanya kwa sababu ya uroho wao binafsi, yani wanasapoti ujinga kwa sababu ya uroho, labda wana nafasi fulani fulani, kwa hiyo hawajali wengine, wao wanataka tu kuingiza, kupata pesa. Au unakuta ni kwa sababu ya ujinga, au unakuta ni kwa sababu ya chuki binafsi. Kwa hiyo kuna shida, lakini nafurahi kuona kuna mwamko mkubwa wa Tundu Lissu, amepata kibali kwa watu wengi. Niseme kwa hali ya Tanzania labda nisingefikiria kwamba itafika siku watu wanataka mabadiliko kiasi hicho kwa kweli. Lakini hali inaonyesha kwamba watu wana uchu wa mabadiliko na ni kitu ambacho ni cha kumshukuru Mungu. Wote tuna hamu ya mabadiliko. Na sera zake ni nzuri, anauza sera, anazungumzia masuala ya elimu na hasa haki na uhuru na maendeleo, hivyo vitu vinaenda pamoja. Anawazungumzia watu waasisi wa nchi yetu, Sera za Nyerere anazichambua vizuri na nini. Kwa hiyo ukimsikiliza unajifunza vitu vingi kweli. Unajifunza vitu vingi. Sasa mimi sipendi ati wakati tu wa kampeni ndo watu wanajifunza kuhusiana na nchi zao. Hapana, unatakiwa uanze kujifunza mapema kabisa. Oktoba 14 ni siku ya Nyerere. Kwangu mimi upande wangu imebakia kama lisali moja na nusu hivi kufikia Oktoba 14. Ni mtu wangu ninayempenda sana na ninapenda vile ambavyo watu wana uhuru wa kumchambua, kusema yale mazuri na hata yale ambayo palikuwa na udhaifu. Ombi langu ni kwamba watu kama sisi ambao tumesafiri tuko nje ya nchi, tunahitaji haki ya kuweza kupiga kura tukiwa mbali. Kwa kweli sipendi hii hali ambayo ukiwa nje ya nchi unaonekana kwamba wewe ni yaani hauchukuliwi kama Mtanzania tena. Kumbuka unakwenda katika hiyo nchi unakuwa ni mgeni. Mimi niliko ni mgeni. Nchini kwangu ni Tanzania. Kwa hiyo tuna haki ya kuchangia mawazo, tuna haki ya kuchangia au kupewa fursa ya kupiga kura tukiwa mbali. Na hiyo si kwetu tu sisi. Hata kwa Watanzania wenyewe kuna hizi habari kwamba ukiwa katika, yani ukiwa umejiandikisha kituo hiki, lazima uende kwenye kituo hicho hicho. Kwa kweli kwa namna hiyo watu wengi watapoteza haki yao ya kupiga kura. Kwa hiyo ninaomba, ombi langu ni kwamba kama raia tupewe fursa ya kupiga kura katika hali yoyote. Sio tulazimishwe kupiga kura kile kituo tu ambacho umejiandikisha. Watu wanasafiri. Tena ukiangalia wakati mwingine mtu unajiandikisha haraka haraka, labda ulikuwa umesahau, unajiandikisha pale ulipo. Baada ya kile kipindi kweli lazima uwepo pale pale. Hizi ni vigezo ambavyo kwa kweli ni vigezo vya kijinga. Tunaomba vigezo ambavyo vitatusupport wananchi kupiga kura. Sawa, hata tukiambiwa tutoe vitambulisho na kadhalika, hakuna tatizo, lakini kuwe na kusapoti, kwa sababu hali hii ya upigaji kura inakuwa tu ni kwa wale ambao wako kwenye kituo walichojiandikisha. Kwa kweli itawavunja watu wengi moyo na watu wengi watapoteza hiyo haki. Watu wengi wanapoteza hiyo haki ya kupiga kura. Tuangalie nchi zingine wanafanya nini, ili tuige vitu vizuri kutoka kwa nchi zingine. Unaona? Kwa hiyo mimi hilo ni ombi langu kubwa, ni hilo. Nina mambo mengine mengi ya kukomenti kuhusu masuala ya uchaguzi. Kama raia wa Tanzania mwenye haki ya kuzungumzia kuhusiana na nchi yake, hiyo haki ninayo. Hata mtu akitaka kuninyang'anya, najua tu ameamua kuninyang'anya kwa sababu labda ana nguvu na anaweza kuonea na kadhalika, lakini hapana, nina haki ya kuzungumzia kuhusiana na uchaguzi na kusema ninapenda nini. Hatujazaliwa kuwa watumwa. Utumwa ungetakiwa uishe wakati wa ukoloni, sio sasa hivi. Kutoweza kusema mawazo yako kwa uhuru ni kuwa mtumwa, mfungwa. Unakuwa mfungwa. Hatupendi kuwa wafungwa. Na mimi sipendi kabisa kuwa mfungwa. Na hata kuna wakati tumejiona kwamba tuna uhuru hata kwenye nchi za watu kuliko tulivyo na uhuru katika nchi yetu. Kitu ambacho si kizuri. Unatakiwa kuwa ukiwa nyumbani ujisikie tena uhuru zaidi kuliko ambaye yuko wapi, kuliko ukiwa wapi ugenini. Na ule uhuru wa ugenini japo sio uhuru sana, unajiona kabisa oh jamani hapa ni mgeni, lakini ukigeukia hata nchini kwako unaona bora tena na hapa. Unaona? Kwa hiyo mimi nasema hivi, haki, uhuru na maendeleo ni muhimu. Nitakuja na maoni mengine, nitazungumza zaidi na Mungu anisaidie, kwa sababu maisha yako busy sana, lakini ninapenda sana niweze kusema mambo kadhaa kwenye matumizi ya lugha na vitu ambavyo vimejadiliwa na watu katika video mbalimbali za kampeni. Kila laheri na Mungu awabariki, na fikiri vizuri wakati unaendelea kufikiria swala la uchaguzi, utamchagua nani. Hakikisha unamchagua mtu ambaye unajua atakuletea maendeleo na atakuinua kutoka ulipo kwenda katika hatua nyingine. Asanteni sana na kwaherini.